Ndugu zangu, wanangu, mafanikio ni siri. Ukiona mtu amefanikiwa, sio kwa sababu ana juhudi, sio kwa sababu ana bidii katika kazi, ila ni kwa sababu anajua siri za kufanikiwa. Tuna watu ambao wana bidii sana katika kufanya kazi, lakini bado wamefeli kufanikiwa, kwa sababu mafanikio ni siri. Haleluya. Mafanikio ni siri. Ukiona hujafanikiwa kwenye eneo lolote, kuna siri ambazo huzijui katika swala la mafanikio yako. Bwana hufukarisha mtu, lakini pia anaweza kumtajirisha mtu. Moja ya kanuni ambazo huwa anaziachilia kwa huyo mtu akitaka kumtajirisha, tunaposoma katika kitabu cha Methali 10:22, anasema baraka ya Bwana hutajirisha. Baraka ya Bwana hutajirisha na hachanganyi huzuni nayo. Mungu akitaka kumtajirisha mtu huwa anampa baraka, na zile baraka zinaitwa nguvu au uwezo maalum ambao akishakuwa nao yule mtu lazima maisha yake yabadilike. Ziko nguvu maalum za kupata utajiri, na Mungu anaweza kukupa nguvu. Sasa kule anasema zile nguvu za kupata utajiri, moja ya kanuni amesema ni baraka, kwa sababu baraka za Bwana hutajirisha. Ndio maana Mungu akikubariki, maana yake amekupa nguvu za kupata utajiri, nguvu ambazo zitakusaidia kuimarisha agano lake au kupata yale ambayo utayatumia kwa ajili ya agano. Agano ni mkataba usio na mwisho, ni mkataba endelevu ambao utadumu mpaka atakapotokea mtu atavunja ule mkataba. Lakini ukishasema nimefanya agano na mtu, maana yake umefanya makubaliano endelevu yasiyo na mwisho. Na Mungu ameweka kanuni, ameweka system ya kwamba mwanadamu na yeye kuna mikataba maalum ambayo ametengeneza. Sasa ile mikataba wanapokuwa wameitengeneza inamfanya Mungu amtajirishe mtu, ampe nguvu za kutajirika kwa sababu ya mkataba au agano. Jambo ambalo unatakiwa uelewe kwamba Mungu anatajirisha. Mungu anaweza kutajirisha, lakini anapotaka kumtajirisha mtu hampi mtu kitu ambacho hajamwandalia. Lazima kuna jambo ambalo Mungu amekuandalia, na hilo ndilo Mungu atakalokupa. Mungu hawezi kunipa utajiri ambao hajaandaa kwa ajili ya maisha yangu. Ndio maana kule anasema kuna vitu Mungu amewaandalia wampendao. Nataka unoti hiki kitu kitakusaidia. Kuna watu Mungu amewaandalia mambo mazuri ya aina fulani, lakini kuna wengine Mungu amewaandalia mambo mazuri ya aina fulani. Sasa ni muhimu kuyajua Lakini ili uyajue sasa, ni lazima yeye akufunulie. Na ili akufunulie lazima akupe roho ambayo inajua kanuni ya hayo mambo ambayo Mungu amekuandalia kwenye maisha yako. Inamaanisha kwamba yako mambo ambayo Mungu alikuandalia wewe tayari yameshaingia kwenye moyo wako, na hayo ni rahisi kuyafanyia kazi. Na yale yaliyoingia kwenye moyo wako, maana yake ndio tunaita maarifa au uwezo fulani ambao mwenyewe unaujua unaokusaidia kufanya unachofanya. Lakini yako mambo mengine hayajaingia kwenye moyo wako na Mungu amekuandalia wewe tangu kuwekwa misingi ya ulimwengu. Lakini ili uyajue ni lazima ije roho ambayo itakufunulia hayo mambo ili uyafahamu. Na kitu cha kwanza anasema ukishayafahamu kuna siri iko pale, anasema unayaongea. Ndio maana kanuni ya kwanza ya mtu kufanikiwa, akishajua jambo lolote ataanza kulisema. Huwezi kutajirika kama hakuna unachokizungumza. Yako mambo Mungu amekuandalia wewe, lakini hayo mambo yamefichwa mahali, yamefichwa kwenye moyo wa Mungu, hayajaingia kwenye moyo wako wewe. Ni lazima tupokee roho ya hekima ili tupate kuyajua yale Mungu aliyotuandalia, maana yako kwenye moyo wa Mungu. Na ile roho ya hekima ikija, inatusaidia kuyatamka yale yaliyofichwa kwenye moyo wa Mungu. Na tunapoyatamka, hatuyatamki kwa staili au kwa mfumo au kwa hekima ya kibinadamu au kwa maneno yanayofundishwa kwa mfumo wa kibinadamu. Hekima huwa anaongea, lakini ukitaka kujua hekima anaongea ni wakati umefika njia panda. Njia panda ni mahali pa kufanya maamuzi kwamba au niende hivi au niende hivi, au nifanye hiki au nifanye kile, niende kuajiliwa au nifanye biashara, niuze hiki au niuze kile, niuze nyanya au vitunguu, niuze nguo au nifuge nguruwe, niuze viatu au niuze nywele za kina mama. Hapo ndipo hekima anakuja. Ukisikia mtu amebarikiwa, amepewa roho ambayo ile roho inamfunulia siri za namna ya kuendesha mambo yake. Roho ya umaskini ikimtawala mtu zaidi sana, inampa kanuni za namna ya kuharibu vitu vyake mwenyewe. Na hiyo roho inaitwa roho ya laana. Shetani amebeba roho ya laana, ikishakuja kwenye maisha yako inajaribu kuconfuse akili zako. Tatizo sio mazingira, tatizo sio Tanzania. Tatizo ni hekima ya aina gani ulionayo wewe ili kufanya maamuzi kwenye eneo lilopo. Na mimi nakwambia wazi, kuwa tajiri sio kuwa na fedha. Wako watu wamepata hela lakini bado ni maskini. Na wako watu wana hela lakini bado wao pamoja na kuwa na hela ni maskini. Ndio maana kuwa na hela sio kuwa tajiri.
Utajiri ni roho, ni spirit. Ndio anasema hekima ni roho ambayo inafanya kazi wakati umefika njia panda, wakati umefika kwenye maamuzi. Watu wengi mnafanya biashara lakini hamfanyi biashara sahihi kwa sababu hauna roho itakayokuambia hii ndio biashara sahihi. Lakini roho ya hekima ikija kwako inakusaidia kuelewa kwamba biashara hii ukifanya utatoka. Hekima ni roho pekee ambayo ikifika mlango wako unataka kufunguka, maisha yako yanataka kubadilika, hekima inakuelekeza kitu cha kufanya. Hekima inakuambia fanya hiki, fanya hiki, fanya hiki, utatoka. Shetani akitaka usifanikiwe, anakuharibia mfumo wako wa maarifa, anakufanya usiwe kwenye kanuni zitakazokupa hekima ili uamue tofauti. Ndio maana kuna watu ikifika saa anaanza biashara, anapata hela kweli, lakini angalia maamuzi wanayoyafanya. Akipata hela kiti moto, akipata hela wigi, akipata hela kiatu. Lakini roho ya hekima ikiwa kwako itakusaidia kila utakapopata hela, iwe ni 500, iwe ni 10,000, iwe ni 100,000, iwe ni 1,000,000, utakuwa na maamuzi tofauti na watu wengine. Roho ya hekima ikishakuja inakusaidia kwanza kujua mazingira. Nitakueleza huko mbele. Nitakusaidia kujua wakati. Inakusaidia kujua milango ambayo fedha itapitia. Hiyo roho ikija inakusaidia kujua kanuni, inakusaidia kuamua juu ya fedha uliyokuwa nayo. Ukifanikiwa kupitia roho ya hekima ambayo inakufunulia kuyajua ambayo Mungu amekuandalia, kujua kanuni ambazo Mungu amekusudia juu ya maisha yako, utapata utajiri na utapata heshima. Sasa Biblia inaposema mimi ni Mungu nikupae nguvu za kupata utajiri, nguvu ya kwanza nayoizungumza ni nguvu inaitwa hekima na ufahamu. Hekima na ufahamu ni roho. Na mtu yeyote ukitaka kujua ametajirika, utaanza kuona anavyoongea. Namna unavyoongea ndivyo utakavyofanikiwa. Sasa roho ile ikija, roho ya utajiri ikiwa juu ya mtu, usiangalie leo ana nini, lakini utaona kauli zake zimechange. Wakati watu wanaongea hiki, yeye anaongea hiki. Wakati watu wanaongea mazingira haya, yeye anaongea mazingira haya. Utajua kabisa kwa kanuni hizi ndani ya moyo wa huyu mtu tayari kuna roho ya hekima na utajiri. Ukimfanya mtu akawa na roho ya utajiri, hata usipompa hela, huyo mtu atakuwa tajiri. Halo. Ndio maana roho ya utajiri ikikuingia tu, hata kama hauna kitu leo, wewe ni tajiri. Kwa sababu kupitia roho iliyokuingia, ni lazima hiyo roho itakufanya ufanye maamuzi ambayo utakula, utashiba, utajenga nyumba, fedha yako itaongezeka, mifugo yako itaongezeka, utafanikiwa kwa sababu tu kuna roho imekuingia. Na hiyo roho imekuingia imekufanya kujua uliokirimiwa na Mungu. Na ukishayajua utatafuta Mungu amekuandalia nini. Hekima ya Mungu ikiwa ndani yako inakusaidia kufanya maamuzi vizuri. Utajiri sio vitu. Utajiri unaanza na roho.
Na roho ikisha kuingia inaenda kutawala kwenye moyo. Inaenda kukufanya ukiongea hauongei upumbavu. Kuna watu akifanikiwa leo, akipata tu 500,000 utamjua ana hela. Yaani kuna watu wana milioni 10, yeye akipata, nataka nikwambie, 100,000, utamjua huyo mtu ana hela. Utajiri na heshima viko kwangu mimi, hekima. Hii ni roho inaingia kwa njia ya baraka. Ndio maana akasema mimi ni Mungu nikupae nguvu za kupata utajiri. Ndio maana nikikwambia utatajirika, achana na wazo la fedha. Fikiri kuna roho fulani. Kuna roho ikikuingia lazima ibadilishe maisha yako. Lazima. Leo Mungu akupe roho ya utajiri katika jina la Yesu.